Maana walivyokuwa wamemloga, ina maana kwamba wamemloga wao, wamesema afe ana miaka 8. Ina maana waliloga afe mapema, lakini Mungu kafanyeje? Kamua kunusuru, kaja kamuua kwa muda wake. Ina maana Allah tabaraka Allah ndo kafanyeje? Kamchukua. Siko umenielewa? Kwa hiyo ni kweli Carina kafariki India, na Jumamosi ndo tunaenda kumzika Kisutu. Kwa hiyo hii ni kwamba Watanzania wote tutakufa. Tutakufa. Ni kijana, ni bado ni binti mdogo sana, ni mdogo kabisa, ni mdogo sana, yani hata miaka 29 ana. Lakini Mungu kashafanya kazi yake. Wote wazuri Watanzania ambao hamswali, hamtoi sadaka, mnakaa kwa wanaume zenu, mnaachika, mnawananga wanaume zenu. Sitaki kuwataja majina. Unamwacha mmeo, unamtukana, si mmeo kibamia, si mme wako hajui kufanya nini, mume kakustiri, unajiona ni mzuri mrembo mbele ya vyombo vya habari, unaanza kutukana, unaenda unanesa nesa. Hii ni salamu kwako. Tanzania hii hakuna mwanamke aliyekuwa ni mzuri kama Carina. Sio kama umenielewa? Huyu ni mwanamke mzuri, lakini leo Jumamosi tunaenda kumfukia. Sasa hawa wengine hawa, au ni wataje majina? Siruhusiwi kuwataja majina. Hawa wengine waliobaki wanajiona ni wazuri, hawaswali, wanavaa vimini. Mtu anaachika, anaanza kutangaza kwamba huyu mwanaume kibamia. Sasa huyu ni picha, hii ni salamu kwake. Sio umenielewa? Hii ni salamu kwa wale warembo mishangaza ambayo haitaki kuswali, inaokaa inafanya umbea mjini, inakaa inajadili kaachika, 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 kibamia, alikuwa si nini, anaomba talaka, anataka kutoka kwenye ndoa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Carina alikuwa mwanamke wa mfano kwelikweli katika kwa upande wako.
Na ndugu mwandishi wa habari, watu tuna macho, watu wanaona. Hakuna mwanamke aliyekuwa mzuri kama Carina au Hawa. Ni mwanamke ni mzuri. Sasa Mungu anatoa mfano kwa wengine warembo kwamba nimeua kiumbe changu. Hili ni pambo la dunia kaka. Ndugu mwandishi, hili ni pambo la dunia. Sehemu yoyote. Yaani unaweza ukajua huyu mtoto aendi toilet. Au hata akikwambia naumwa, mimi niko najua anaigiza aumwe, kwa kuwa mtu anaumwa anabadilika sura. Mimi nasema kwamba familia na mama yake Hawa umepata pengo kubwa, lakini ni majaribu ya Mungu. So yeye tu, hata sisi wa Tanzania, unajua kio cha jamii kikifariki ni sawasawa kafa matajiri milioni 1. Yaani msanii maarufu kama yoyote yule kama Carina akifa ni sawasawa kafa mabilioni au matajiri 30. Kwa kuwa kio cha jamii tunakitegemea kitangaze vitu. Wafanyabiashara wote duniani wanategemea watangaze watu maarufu. Serikali yetu tukufu inategemea watumie watu maarufu kutangaza nchi, milima Kilimanjaro, lakini Allah kamtoa kiumbe wake Allah maarufu kama Carina. Inaumia yani unajua mtu maarufu akifa kama huyo, namfuatilia sana huyu binti.
Pole sana shetani.
Unajua hata mtu kama huyu ukimwangalia hata kwenye simu unafurahi, unajua kwamba kumbe nchi yetu ina pambo. Sasa leo hii pambo, mambo, mwanamke mzuri anaenda Kisutu Jumamosi, Kisutu anaenda kufukiwa. Allah Allah akibar, Mungu unatoa jamani. Ndugu mwandishi wa habari, Allah muache aitwe Mungu. Muache. Leo yani sanda nyeupe wanaenda kumviringisha Carina Hawa. Jamani, nyinyi wanawake warembo, kaufuatilieni huu msiba vizuri. Narudieni tena, nyinyi wanawake warembo ambao mnaolewa, mnaachika, mnatoa na madongo kwa wanaume zenu kwamba wanavibamia, si wabovu. Hii ni salamu kwenu. Mungu anatueni salamu kwao, na hii salamu iwafikie kwamba na wao waache, waanze kuswali, na wao waanze kufanya ibada, wakae kwenye ndoa zao. Huu ni mfano bwana. Au mwanamke mzuri Mungu kashamuua. Wauni wanasema kashamdedisha.
Watu wanakuambia kama kuna mkono wa mtu.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka niwaambie ni kitu. Siku zote aliyoleta uchawi ni Mungu. Na ukiroga mtu ukiona uchawi umemfikia akapenda Mungu. Kwa hiyo kama kuna mkono wa mtu upo, lakini Mungu ndio kataka. Huyu dada kasumbuliwa na tumbo miaka 8. Huyu binti, huyu mrembo miaka mingapi? 8. Ina maana walivyokuwa wamemloga, ina maana kwamba wamemloga wao, wamesema afe ana miaka 8. Ina maana waliloga afe mapema, lakini Mungu kafanyeje? Kamua kunusuru, kaja kamuua kwa muda wake. Ina maana Allah tabaraka Allah ndo kafanyeje? Kamchukua. Siko umenielewa? Kwa hiyo ni kweli Carina kafariki India, na Jumamosi ndo tunaenda kumzika Kisutu. Kwa hiyo hii ni kwamba Watanzania wote tutakufa. Tutakufa. Ni kijana, ni bado ni binti mdogo sana, ni mdogo kabisa, ni mdogo sana, yani hata miaka 29 ana. Lakini Mungu kashafanya kazi yake.
Kupitia msiba wa Carina, una kipi ambacho umejifunza Shetani wa Yanga?
Mi nimejifunza kwamba kufa kupo. Nimejifunza kwamba kaburi haichagui, ardhi haichagui. Israeli akija kuua aangalii sura, anaua, yani kamtoa roho. Ni kwamba nawaambieni Watanzania, nawaambieni Watanzania na ambao sio Watanzania, jamani tuswali. Huyu dada kama alikuwa na dhambi, Mungu amsamehe. Naweza akawa tunamuona ni mzuri, kumbe ana dhambi zake ambao mimi sizijui. Mungu amsamehe kama alikuwa na zini. Mungu amsamehe kama alikuwa ana chochote. Mungu amsamehe jamani, amweke mahali pazuri. Mimi kama Baba Rabiat nimeumia sana, na nawasihi wa Tanzania tufanye mazuri, tuswali. Kama ni Mkristo kaa huko huko kaswali, kama ni Muislamu swali. Hii ni ishara kwetu, hasa hasa warembo wa wanawake hawa wazuri, ni ishara kwao, waache kabisa upumbavu wakaswali. Kama huyu Mungu kashamuua, narudieni tena, kama huyu Mwenyezi Mungu kashamuua pambo,
Kamuua au kachukua kiumbe chake?
yani hilo ndo hilo lote ni vile vile kuua.
Mungu haui, Mungu anachukua kwa sababu ni mtu wake.
Kama Mungu kamtoa nafsi mwanamke mrembo, ja wengine warembo atawaacha? Atawaacha? Ndugu mwandishi wa habari. Nimeumia sana, nimeumia.
Pole sana Shetani.
Nimeumia sana. Huyu dada, mimi nilikuwa na nyimbo zangu, nilikuwa nataka niziimbe tangu miaka 3 kwamba nitapoimba huyu dada hata kama bado vidonda vya tumbo vinani, tumbo linamsumbua, aje au video queen wangu. Lakini ndo kama huyu kashaondoka. Ukimwangalia alivyofanya perform vizuri na Babu Junior, ile oyoyo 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 dada, yani inna lillahi wa inna lillahi rajihuni. Msiba mkubwa Tanzania, yani kiumbe kama huyu anaondoka duniani ni ishara kwetu tuliobaki.
Pole sana.
Na mimi nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Naumia sana. Yani unajua ni ili pigo lilivyonipiga, yani nisifanye pa. Mungu unajua alimuua marehemu Nyerere, akamuua marehemu Magufuli, akamuua marehemu Kanumba Sharobaro. Yote yalikuwa ni mapigo, lakini na hili ni pigo kwa Watanzania, sio kwa ndugu. Sio kusema ni ndugu tu, hadi Watanzania tumeumia. Tumeumia sana. Yaani mwanamke nikimwangalia kwenye simu yake alivyo mrembo, amevaa ushungi, ni mzuri. Leo hii anaenda kesho anaenda kufukiwa Kisutu. Allahu akbar. Ndugu mwandishi wa habari, Allahu akbar. E Mungu tunusuru dhambi zetu. Mungu abague. Unajua watu wanajuagaje? Watu wakimwona mtu kazeeka, wakimwona mtu anaumwa, wanajua huyu akuzeeka ndo wakufa. Watu wanasema huyu babu ndo atatangulia kufa. Sasa Mungu anatuonesha haya, mbona katangulia mtoto mdogo binti. Tuswalini jameni wa Tanzania, na wasi kwenye hii media Mavara TV, kwenye hizi media jameni wa Tanzania, watu wote tuacheni dhambi, tuswali. Hii ni ishara kwetu, hii ni salamu kwa sisi ambao ni wazima. Binti alikuwa ni mzuri, binti alikuwa nafaa, binti alikuwa ni mwanaume yoyote akimtazama hawezi kumkataa. Yaani mwanaume yoyote akimtazama huyu binti lazima ampende, lazima amuoe. Yaani ni binti ni mzuri, lakini Allah tayari kashakufa. Kwa hiyo na mimi nashukuru pia ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo nawaambieni, nikamwambieni Waislamu wote na ambao sio Waislamu, Jumamosi jameni, tujitokezeni tuende tukamstiri Allah maarufu kama Kakalina.